Na naagiza yafuatayo kwa Tume ya Ushindani. Nendeni mkafanye tathmini katika soko kubaini mapungufu yote yaliyopo katika kumlinda mtumiaji, mkihusisha pia kumlinda mtumiaji wa huduma za kifedha ikiwemo huduma za fedha kidijitali. Nendeni mkafanye tathmini. Mkishafanya tathmini mbili, angalieni matokeo ya utafiti husika na muishauri serikali kitaalamu kuhusiana na mahitaji mapya ya kisera, kisheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kuwa jukumu la msingi la kumlinda mtumiaji wa Tanzania hususan kwa sekta zisizo chini ya mamlaka za udhibiti wa kisekta linaboreshwa kwa pamoja. Tatu, muweze kubaini maeneo ya maboresho katika kuiongezea nguvu na mawanda ya sheria ya ushindani ya mwaka 2003 ili kuiwezesha mamlaka yake ya utekelezaji sheria katika kushughulikia na kutatua malalamiko ya watumiaji wa huduma za fedha na maeneo mengine ya kumlinda mtumiaji. Katika kutekeleza ushirikiano huo baina ya taasisi za serikali katika kulinda maslahi ya mlaji, masuala yafuatayo ni muhimu pia kuzingatiwa. Ni lazima mifumo mbalimbali ya kimtandao iweze kutambuliwa na mamlaka zetu za kiudhibiti na kusajiliwa kwa kikoa cha Tanzania, yani .co.tz. Lazima tuwatambue, na jukumu hili ni la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Ndio maana nasema tuna jukumu la kufanya kazi kama serikali moja, tunabadilishana fedha, tunawatambua wako wapi. Ni muhimu sana mifumo yote tuisajili ndani ya taifa letu ili tuandae mazingira ya usalama wa fedha za Watanzania, lakini uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Wanafanya biashara hawa na Watanzania, ni lazima biashara zao zinazofanywa ziweze kusajiliwa kama kampuni mtandaoni na Mamlaka ya Usajili wa Biashara na Leseni, taasisi yetu ya BRELA.
Naitwa Elario Mage, ni mkazi wa Mwanza, lakini pia ni mwanafunzi wa sheria wa mwaka wa pili pale chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Hivi karibuni tumekuwa na biashara mitandaoni, imekuwa ni swala ambalo lipo kwenye kasi kubwa sana, lakini changamoto yake kubwa ambayo hivi leo tunatakiwa kuitazama kwa jicho la tatu ni wizi au ubadhilifu wa watumiaji wa biashara mitandaoni. Kumekuwa na wafanyabiashara wengi mitandaoni ambao hawajasajiliwa na serikali, kitu ambacho kimekuwa kimetoa ule uaminifu wa biashara mitandaoni kiasi kwamba unaweza kuagiza mzigo ukijua upo kwenye sehemu rasmi ya kuagiza mzigo wako, lakini basi upo kwenye kundi la tunaita scammers, au watu ambao hawajasajiliwa na ni matapeli wa kimtandao, ambao unaweza kuagiza mzigo wako aidha usifike kabisa au ukafika kwa kiwango ambacho ni nje ya makubaliano ambayo yalifanyika. Kumbe sasa leo kupitia semina ambayo tumeifanya, tumeona Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda ametupa mwongozo kabisa kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikatutoa kwenye changamoto ni mtu kujisajili kwenye ile biashara yake mtandaoni anayoifanya. Kwa hata mfanyabiashara au mteja kabla hajafanya makubaliano yoyote ya biashara na mtu wa biashara mtandaoni, ahakikishe kwanza yule mtu ambaye anaingia naye mkataba ile biashara kwanza amesajiliwa na serikali.
Kwa majina naitwa Divide Simon. Sijawahi kutapeliwa, ila kuna rafiki yangu pia ambaye ameshawahi kutapeliwa yeye kupitia hizi mambo za mitandaoni. Yeye alikuwa ameagiza viatu, mzigo wa viatu, lakini baadaye katika kuja kuupokea huo mzigo ikashindikana namna ya kupokea, ikaonekana amepokea mtu mwingine ambaye alitumia jina lake na details zake ambazo zilienda kwa hao wahusika ambao walikuwa wanamuuzia huo mzigo.